Nashhadu annahu qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, faya ayuha al-ikhwatu al-mu'minuna, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo nastahiki kujihusia nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Si jambo la kustaajabu wala si jambo geni hali iliyofikia dunia hivi sasa katika balaa la maradhi ya AIDS ambayo yamesababishwa na sababu kubwa ni jarima zina, uovu wa zinaa. Yale mengine yanazungumzwa, habari ya mtu kudungwa sindano, habari ya mtu kufanya hivi, yanasemwa, lakini kwa hakika wenyewe madaktari wanasema kitu kilichokuwa cha asilimia nyingi zaidi ni kitendo kiovu cha zinaa. Kilio tunacholia walimwengu, hatulii watu wa Afrika ya Mashariki peke yake, unalia dunia nzima inalia hivi sasa. Dunia nzima inalia hivi sasa kutokana na balaa la maafa la maradhi ambayo yamewaingia jamii, na dunia inapapatika na kujaribu kutatua tatizo hili kwa njia hii na hii, lakini hawajaja bado viumbe katika njia ile ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ya peke yake ya kulitatua tatizo hilo. Tukitaka tusitake, ile njia ya Mwenyezi Mungu aliyoitumia ya kutatua tatizo hili ndo njia peke yake itakayoweza kuyatibu maradhi haya na kulitibu ovu hili. Si kondom kwa kuzuia mtu kupata ugonjwa, haitotibu kitu wala haitomnusuru mtu, kwa sababu aliyeghadhibika na tendo ni mfalme wa mbingu na ardhi. Jarimatu zina yahtazu laha arshu rrahmani ghadhaba, uovu wa zinaa unafanya kutikisika arshi ya Mwenyezi Mungu kwa ghadhabu za Mwenyezi Mungu zilivyo, hutitikisika mpaka arshi. Kwa hivyo asijidanganye mtu kwamba akivaa kondomu atajinusuru na kupata balaa la ukimwi au kumnusuru yule ambaye anatenda naye asiingie mimba. Huku ni kujidanganya tu. Hebu kwanza tusikilize abiyati mbili tatu alizoziweka al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Anasema Imam Shafi'i, aifu ta'ifa nisaukum fil mahrami, Waislamu jizuieni na uchafu huu, na matokeo yake wataweza kusalimika wake zenu, ndugu zenu, mama zenu katika jamii, watanusurika na wao. Anzeni nyie kujinusuru. Ukimchafulia Mwenyezi Mungu dunia yake, ukimchafulia Mwenyezi Mungu mpango wake wa kuwaleta viumbe duniani, atakuchafulia na wewe vile vile, atakubali. Watajannibu, najiepusheni ma la yaliku bimuslimi, na mambo ambayo hailaiki, haelekei kuyafanya Muislamu. Man yazni fi baitin bi alfai dirhami, mwenye kuzini katika nyumba fulani na huku anatumia cha kutoa, kwa mfano bi alfai dirhami, anatumia dirham 2000 kumhonga mtu kumpa, ajijue fi baitihi yuzna bighairi dirhami, huko nyumbani huko kuna tendwa tendo hilo hilo bila ya kutumika hata senti nyekundu. Yeye atatumia bi alfa dirhami, nyumbani kunaharibiwa vile vile bila ya kutumika senti hata nyekundu, ndururu haitumiki. Man yazni yuzna, Mwenye kuzini lazima aziniwe na yeye, walau bijidarihi, japokuwa chini ya ukuta wa nyumba yake. Kama wakukipata watu kitanda chumbani ndani, basi chini ya ukuta wa nyumba yake panaziniwa vile vile, mwenyewe hana habari. In kunta ya hadha labiban, kama umekuwa ewe uliyehudhuria makini, moyo wako na masikio yako na akili yako iko makini, kama umekuwa ni mtambuzi wa mambo, fafahami, lifahamu hilo. Inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Fa in aqradhtahu, ukijaribu kulikopesha deni hilo, kana alwafa min ahli baitika fa'lami, kilipo chake kimekuwa ni kwa watu wa nyumbani kwako, lijue vizuri hilo. Ya hatikan sitra rijali, ewe uliokuwa tayari kuvunja sitara ya wanaume, waqati'an subula almawadda, na ukawa uko tayari kukata zile njia za mapenzi ya binadamu. Ishta ghaira mukarrami, utaishi bila ya kuwa na utukufu wowote kama utaingia katika bahari hiyo. Lau kunta hurran, lau kama ungelikuwa wewe uko huru, min sulalatin tahira, kutoka katika sulala iliyokuwa safi kabisa, ma kunta hatakan lihurmati muslimi, usingekuwa tayari kuvunja heshima ya Muislamu, laiti ungekuwa huru na wewe vile vile. Bila shaka unajithibitishia kwamba mimi ni muovu kuliko waovu, ndiyo maana ukawa tayari kuvuliwa nguo na kila mtu akaona aibu yake, aibu yako, ndio maana ukawa hivyo. Ayuha alikhwatu almu'minuna, alana ana lana an antakila, hivi sasa umefikia wakati kidogo nitaondoka bihadharatikum, kwenye hadhara yenu, tuchukulie kwenye akili zetu na nyoyo zetu, tunaondoka mara moja hapa kwa safari moja muhimu. Wapi tunaelekea? Ila jamiati alaqaid alislamiyya, tunakwenda kwenye university ambayo huko tutakwenda kusomea somo maalum ya mambo ya itikadi ya Kiislamu, na subject yetu ambayo tutakuwa nayo wa fi qismi al-imani, katika sehemu ya imani, na kupelekeni kule liuqaddima lisiyadatikum, ili niwasilishe kwenu nyinyi ad-dars al-muhim, somo lilokuwa muhimu mno. Nahnu al-ana amama ustadhi al-insaniya, tujione kama tuko mbele ya mwalimu yule ambaye ni binadamu na anawafundisha binadamu ubinadamu, ustadhi huyo al-akbar aliye mkuu. Amama murshidina, si kwa mwingine, tuko mbele ya kiongozi wetu al-a'zam aliye mtukufu. Amama muallimina al-akram, mbele ya mwalimu wetu aliyekuwa mtukufu, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Alana natakallamu anil jinaya, tunazungumzia kuhusu ovu kubwa katika ovu la jinai. Tukizungumza habari ya kosa la jinai, ina maana ni kosa litakalomfanya mtu auawe, ndiyo kosa jinai ilivyo. Ukisikia mtu ameshtakiwa kwa kosa la jinai, kosa la jinai maana yake ni kosa ambalo litakalomfanya mtu hukumu yake ni kuuawa. Kwa nini auawe? Kwa sababu na yeye ametenda kosa la kuua. Usije ukaona kwamba dunia leo imekwenda mpaka imekuwa ni aibu, ni fedheha, na imeonekana haiwezekani. Ataishi vipi mtu bila ya kuishi katika mambo ya zina? Utaishi vipi? Na kama utakuwa ni mtu uliojiengua, unaweza ukastaajabiwa, watu wakakushikia tama na watu wakakuonyeshea vidole, huyo anajidai uwalii huyo. Yani utaishi vipi bila ya kuwemo katika uovu huu? Inaonekana kama ni ajabu kubwa. Anil jinayati ala al-a'radhi, ni kosa ambalo la kuvunja heshima ya jamii. Jinayatu zina ni kuhusu jinaya, ovu la zinaa. Ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama hadhara wa andhara, Tunauambia ulimwengu na walimwengu wote watege masikio kusikiliza Uislamu unasema nini kuhusu matibabu ulioyatumia kutibu uovu huu. Na ni challenge kubwa unatoa Uislamu ya kwamba kila watakachokifanya duniani walimwengu kuondosha uovu huu hawataweza mpaka waje wawatizame Waislamu, watizame hukumu yake ni nini na vipi mambo haya yameshughulikiwa ipasavyo. Hata wakajihangaisha vipi, kila wakati watashtukia tunazama zaidi. Takwimu zinaonyesha tokea kuanza kwa maradhi hayo ya ukimwi, takwimu zinaonyesha hakuna kupungua, ni kuzidi tu. Jana nilikuwa na ziara na ndugu zetu hawa wa Mewa, tukenda kutembelea hospitali yetu ya Kiislamu ile ya Mewa pale. Basi katika kumuuliza mkuu anaohusika na maabara laboratory, katika uchunguzi unaofanywa kwa watu ambao wamelazimika kufanywa uchunguzi, imma wanataka kumfanyia msaada mwenzi wao, wampe msaada wa damu, au mgonjwa anataka kufanyiwa operation ili kuondolewa tatizo lonalo, basi bila shaka itapimwa kwanza damu yake pale ionekane iko vipi. Basi kwa mwezi mmoja wanaopatikana kwenye hospitali moja hiyo tu, na Mombasa mtajua wenyewe hospitali ziko ngapi hapa Mombasa tu, mbali Nairobi, mbali popote pale. Mwezi mmoja wanaokamatwa na ugonjwa wakiwa tayari HIV imeonyesha wana virusi vya ukimwi ni watu 60 kila mwezi. Hiyo ni average ya kila siku moja watu wawili, na hao ni wale waliokwenda tu pale hospitali kwa haja, ima watakumpa mwenzao damu au mgonjwa atakufanyia operation au mjamzito katika kujifungua. Sikwambii tulioko nje huku sisi hatukwenda pale hospitali, hatujijui tukoje. Na hiyo ni hospitali moja tu, halafu zikusanye hospitali za Mombasa hii, usende hata Nairobi, usende popote, hapa hapa tu pakusanye hospitali ngapi ziliopo, halafu utazame jumla. Ikiwa hapo Mewa tu ni mwezi mmoja watu 60, je, hospitali mengine yakoje? Ina maana kwamba tunaangamia binadamu kwa wingi, na kuangamia huku hakutufanyi tukasalimika mbele ya Mola mtukufu. Tutakwenda kusimama tena vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu na tuhukumiwe vingine vile vile. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam hadhara wa andhara. Sasa Uislamu sasa tutizame sasa, na tunawatangazia walimwengu wamsikilize Muhammad anasema nini kuhusu mambo haya. Na hakuingia katika university yoyote, ameyazungumza kiasi cha miaka 1400 na kitu hivi sasa, wakati dunia iko kiza kabisa. Yeye mwenyewe an-nabii al-ummi, mtume wa kimaumbile, mtume wa kiajabu. Ukimwandikia pahala asome hata jina lake pengine atashindwa kusoma. Jibril anamwambia ikra, anasema ma ana biqari, mimi si msomaji, sijui kabisa, jambo la kusoma halijui. Katamka maneno dunia nzima inayashughulikia hivi sasa. Hata tukikusanyana hapa mara ngapi hayatatutosha haya utamu wake. Kila siku mtaniambia kwamba njoo tena, na mwingine aje vile vile, na mwingine aje vile vile. Hatutosheki wala hatushibi maneno haya, na kila siku tutaona ni mageni mapya kama kwamba hatujapata kuyasikia. Mtume wa Mwenyezi Mungu hadhara wa andhara, wa qala fi hadithihi sharif, akasema katika hadithi yake tukufu, anasema hii ni challenge nakupeni. Azina yurithu alfaqra, jambo la kwanza, zina inarithisha ufakiri. Sasa jipime, jiangalie na muangalie vile vile anaoogolea katika bahari hii, haya yatakwenda juu moja kwa moja yathibiti, au yakuwa ya uongo yatakwenda chini. Azina yurithu alfaqra, zina inarithisha ufakiri. Jitizame, jipekue, jipeleleze hali uliyokuwa nayo wakati huo hujaingia kwenye bahari hii, na hivi sasa ulipoogelea ukoje, matumizi yako, mambo yakoje? Azina yurithu alfaqra. Waqala, akaingia katika bahari nyingine mtume akasema, bashiri zani bilfaqri, Mbashirie mzinifu kwamba atapata ufakiri, walau baada hinin, japo kwa muda wa baadaye. Hivi sasa hivi anaonekana kwamba hakuna mtu kama yeye, anafanya atakavyo, anazini na yoyote amtakaye, ikiwa mtoto wa skuli au mke wa mtu yoyote. Lakini nakwambieni kwamba bashiri zani, mbashirieni mzinifu bilfaqri, kwamba anapambana na ufakiri, walau baada hinin, japo kwa muda wa baadaye kidogo. Wa andhara al-ummata kullaha, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akauhadharisha umma wote. Wa kaannahu ya'lamu madha sayahduthu, ajabu kabisa, kama kwamba ameshajua nini kitatokezea duniani, fil alam, katika ulimwengu. Faqala alhabibu almustafa, akatamka maneno akasema bwana Mtume, lam yadhhari alfahishatu, lam tadhhari alfahishatu, hautodhihiri uchafu huu wa zinaa, fi qaumin, katika jamii ya watu, hatta yulinu biha, mpaka wakafika kuutangazia katika mahala mbalimbali, ikawa nautangazia matangazo hasa, illa fasha fihimul aujau. Na kupeni challenge, hawatofikia nani katika hali hiyo, ila yatawaenea wao maradhi, maradhi ambayo allati lam takun fi aslafihim, hayajapata kuonekana kwa wale waliopita nyuma. Je, miaka 40, 50 nyuma, 60, hakuwa mtu akizungumza habari ya AIDS. Labda tulikuwa tukizungumza habari ya gonoria, syphilis na vingineyo. Na hata hizo gonoria vile vile wakati wa nyuma, miaka 200 nyuma, miaka 500 nyuma, haikuwa ikijulikana habari ya gonoria wala syphilis. Lakini kauli ya Mtume, wama yantiku anil hawa, hatamki kwamba kapenda kuropokwa tu, anajisemea tu ovyo tu. Hapana, in huwa, hayakuwa yasemayo illa wahyun, isipokuwa ni ufunuo maalumu, yuha, anafunuliwa kutoka Mola wake mfalme wa mbingu na ardhi. Anasemaje? Lam tadhhari lfahishatu, haujapatapo kudhihiri uchafu huu wa zinaa, fi qaumin, katika jamii ya watu, hatta yulinu biha, mpaka wakafika kuutangazia, hawaogopi. Wa bilasafi shadid, wanaotangazia paka pahala pengine duniani ni Waislamu, umati Muhammad wenyewe. Sasa limefanyika kongamano karibuni hivi katika ya Uganda nadhani, wanawake wanadai kwamba wale malaya prostitutes wanadai wenyewe, wanasema kwamba ukombozi wa wanawake, tunadai haki zetu za binadamu. Kainuka mtoto wa Kiislamu, jina la Kiislamu, aitwa Sauda. Na Sauda alikuwa mmoja katika wakeze Mtume, Sauda binti Zamaa. Sauda kainuka, anazungumza kwa ukali, kahamaki, anasema tupewe human right, na sisi wanawake tumedhulumiwa, tunanyanyaswa, tuna hivi na hivi, tupewe haki yetu ya umalaya. Umalaya uwe ni kitu ambacho legally iwe ni sheria. Kwa nini mwatuudhi? Kwa nini mwatuingilia? Mara hapa tumefukuzwa, mara hivi. Iwe ni kitu ambacho kisheria katika jamii, sisi kuuza mili yetu hii. Hapo ndo pahala pa kutoka chozi la damu Muislamu, hapo chozi jekundu. Umma huu utafikia pahala gani baada ya miaka mingine 5 au 10 ijayo? Hivi sasa tuko hivi, baada ya miaka 10 tutakuwa vipi? Vizazi vyetu vinaokuja nyuma na vijukuu vyetu na vitikuu vyetu na vinyinginya vyetu na vichana ndevu vyetu vitakuwaje duniani? Leo mwenyewe upo na ngazi na paa, kesho kutwa hutokuwepo duniani, baba mtu ndani ya nyumba, mambo yatakuwaje huku nyuma? Na dunia imefika wakati sasa wanadai watu right ya binadamu, ati wapewe nafasi wanawake ya kuuza miili yao, na wengine nao duniani wanadai wanaume wale mashoga, wanadai wawe na right ya kuolewa na wao vile vile. Oh, Au hamjapata kuwategea masikio mambo hayo? Wanadai right ya kwamba wao wana haki ya kuolewa. Ala, Mwenyezi Mungu namtia makosa. Imekuwa tamko lile ambalo alotamka Ibilisi kwamba mimi nitakwenda kuwakalia kitako hawa unaowapa amri, unaonipa amri Mwenyezi Mungu mimi nimsujudie huyu baba huyu Adamu. Mimi nitakuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba hawa si wa kusujudiwa na mimi. Ala, mimi nitakwenda kuwakalia kitako hawa, fala yughayyiruna khalqa Allahi, watakwenda kugeuza umbile la Mwenyezi Mungu ulilowapa, wataligeuza. Mwanamume yuko tayari na mndevu wake uliojaa usoni, baba kubwa na miraba minne, wazazi wake wanamtegemea, tuna mtoto madhubuti, tunataka tumpe mke kesho kutwa. Watashtukia kishapunga mkono na uso na upara kila siku na shoga kabisa kabisa, anavaa nguo za kike kabisa. Jana nimeangalia moja katika newspaper zenu hapa Mombasa, mnaanza kucheka, mmeiona hiyo eh? Asante Standard. Nimeangalia mtu mmoja, niliona haijambo kidogo, lakini hata si haijambo, niliona haijambo kidogo, lile jina lilikuwa si la Muislamu. Kesha vaa nguo ya kike pale, mfambarabara, na huyo bwana wake yuko pembeni pale, ndo mumewe kamuoa. Katika kurasa nyingine yuko jikoni ndo anapika, mwana mama kabisa anajifanya anampikia bwana, anapaka pahala, anafanya hakadha. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje utapotujia sisi kila umma na shahidi wake. Wajina bika ala haulai shahida, na ukaja wewe Muhammad kwa watu hawa umma huu ukawa ni shahidi wao, itakuwaje siku hiyo? Jifikirie mwenyewe. Yaumaidhin, siku hiyo basi nakwambia, yawaddu alladhina kafaru wa asau rasula, watatamani wale makafiri na waliomuasi mtume watatamani nini? Lau tusawa bihimul ardhu, laiti ingelikuwa ardhi imewasawazisha wamefukiwa, laiti wao wangekuwa sawa sawa na ardhi wakakanyagwa. Lakini wapi, haitakuwa hivyo. Wala yaktumuna Allaha haditha, na wala hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu hata kidogo, habari zote anazijua. Ilamu ayuha alikhwatu anna Allaha tabaraka wa taala, tambueni enyi ndugu, ili tukiondoka hapa tuondoke vyengine, tusidharau bado kabisa jambo hili. Twende tukawalee watoto wetu majumbani kama Uislamu ulivyotaka tuwalee. Asichukulie mtu maskhara mambo haya kabisa, ni hatari kubwa. Leo hii itafika wakati au ishafika wakati ya kwamba ukitaka kuoa leo Muislamu huwezi kuaminisha hivi hivi, inabidi uende ukafanye checking ya HIV na huyo unamuoa. Mambo yameharibika kiasi kama hicho, unaogopa. Na atakayekuja kukuposea mwanao nyumbani, badala ya kufurahi, badala ya kushangilia kwamba nimevuka mimi, kaja Muislamu mwenzangu ananistiri, tuchanganye damu pamoja, sasa mimi na yeye ndoa moja, badala ya kufurahi amesha kupiga mkuki wa moyo, inna lillah, kaja kumposa mwanangu, sasa sijui ukoje tena hili, sijui nibahatishe nimpe, na kama nitamwambia tukacheki HIV basi bila shaka nitamfukuza huyu, na mimi riziki naitaka. Aje mtu ampose mwanangu, nataka nane asopenda stara hiyo. Lakini imekuwa raha ile imegeuka sasa hivi imekuwa ni msiba. I'lamu ayuha alikhwa anna Allah tabaraka wa taala ja'ala ala zani haddan, Mwenyezi Mungu basi ameweka kwa mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke adabu maalum. Adabu maalum. Hii habari ya kondomu hii haiwezi kuondoa kitu. Hata kama utafanya ujanja namna gani, aliyeghadhibika ni mfalme wa mbingu na ardhi. Kama utaona wewe kondomu ile itakusalimisha isikupatie chochote kile, basi Mwenyezi Mungu atakupiga kwa bakora nyingine, atakuumiza kwa namna nyingine. Kuna ufakhiri unakungojea, kuna kila aina ya balaa.
Na Mtume akasema tena vile vile, la yazni zani hina yazni, hazini mzinifu wakati ule anapozini, wa huwa mu'minun, akabaki kwamba ni mu'min, nguo ya imani kaivua kama kanzu alivyotoa mwilini. Na akiteremka malakul mauti wakati ule akamchukua roho yake, ameshakufa kifo kibaya mtu. Kwani kila mwenye kuondoka duniani atafufuliwa kwa lile tendo lake la mwisho alofia. Ukifa muhrim, ushahirimia hija, basi naam, man mata muhriman bu'itha yawma alqiyamati mulabbiyan, atakayekufa muhrim atafufuliwa kwa kiyama hali ya kuwa yeye ni mwenye kutoa talbia, labbaik allahumma labbaik. Ndio maana Mtume akasema msimfunike kichwani huyo, mkosheni kama kawaida. Sanda yake ni hiyo hiyo, ridain wa izarin, shuka ya chini na nguo ya juu, kichwa mwacheni wazi huyo. Hii ni dalili kwamba yeye alikuwa kafia katika jambo kadhaa. Lakini kinyume chake, kama mauti yametokezea, uko juu ya table, kwenye meza, unastarehe na vijana wenzio pale kwa pombe, mauti yakija pale, unatoka kaburini pale pale kwenye meza ile ile. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam yunadi ala al-umma, Mtume anautangazia umma tena. Fayaqulu, anasema hivi, umma wangu sasa special, umma wangu nye, nisikizeni kwa makini. Naam, tukutegea sikio bwana Mtume, tukusikiliza, tuambie. Mtume anatuambia idhmanu li sittan, nidhaminieni mie mambo sita, nidhaminieni kwamba hayaharibiki hayo mwayatekeleza. Min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, na mimi mtume wenu, adhmanu lakum bihinna aljanna, nachukua dhamana mje mnisute mimi kama mkunja peponi. Nachukua dhamana kwa mambo sita hayo, mkinidhaminia kwamba kuna pepo na kungojeni, na mje mnisute mimi, mbona haikuwa? Ma hiya ya habib Allah, ni mambo gani hayo sita, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu? Isma ma'i, tega sikio ndugu yangu Muislamu pamoja na mimi, na mambo haya tukawaambie ndugu zetu, jirani zetu, wazee wetu, watoto wetu. Isma ma'i ila ma qalahu alhabibu sallallahu alayhi wasallama. La kwanza akasema Mtume, nipeni dhamana kwa as-salatu, mtakuwa mkiswali swala tano maisha, hamtokata hamtodharau, nipeni dhamana kwamba nyie mtakuwa hivyo. La pili, azzaka, nipeni dhamana kwa mtakuwa mkitekeleza ile ibada ya mali, mtakuwa mkitoa zaka kuwasaidia ndugu zenu wanyonge wasiokuwa na uwezo, nipeni dhamana hiyo. La tatu, al-amana, nipeni dhamana ya kwamba nyinyi mtakuwa ni waaminifu, mnachunga amana mtazopewa na watu na amana mtazopewa na Mwenyezi Mungu. Maana una amana nyingi binadamu. Kuna amana Mola wako amekupa, anakutazama utatumia vipi. Kuna macho, kuna ulimi, kuna mdomo, kuna mikono, kuna na mengine vile vile ni amana ambayo unapewa na watu. Jengine la nne, albatnu, nidhaminieni tumbo lenu. Tumbo, Uislamu haumpasui mtu kumchunguza kala nini, haramu au halali, yeye mwenyewe awe mkweli, ajitahidi tumboni mwake, asipakie tu na kupakia tu, achunguze kwa barabara, nakula nini mimi. Kwa hivyo nichukulieni dhamana, matumbo yenu hayaingii vitu vibaya. Vitu vibaya manake ni kila ambalo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Nichukulieni dhamana kwamba mtahifadhi matumbo yenu. La tano, ambalo hilo ndilo lipo katika subject yetu, alfarju, nipeni dhamana kwa mnahifadhi viungo vya siri, tupu zenu, aibu zenu, nyuchi zenu, nipeni dhamana kwamba mnahifadhi. Na la sita, walisanu, nipeni dhamana ya ulimi. Nipeni dhamana ya ulimi. Chumba changu mwenyewe, nani kanisaidia godoro hapa nyinyi? Niacheni mimi nyie pumbavu. Huenda mtu ikampitika kutoka kama hizo. Na mwanamke naye ndio hivyo hivyo, anasema nitakia nini mwili wangu mwenyewe? Haya, huyo Mungu amenipa mimi mwili huu.
Kwa sababu gani? Sikanipa nitumie. Ndiyo, amekupa utumie, lakini sivyo unavyotaka wewe, sivyo ovyo. Kuna njia zake za kisheria. Mwenyezi Mungu Mola wako mtegee sikio alizokuwekea kwa kufanya wewe ni mwenye kuleta kizazi vile vile, lakini kwa njia zake, si ovyo ovyo. La yajuzu limuslimin wala muslimatin an yufarritu ayyun minhuma fi 'irdhihima lianna al-'irda, kwa sababu heshima ya kiwiliwili hii, asije akadhani mtu kama ni mwili wake mwenyewe atafanya atakavyo. Viungo si vyako hivyo. Milkun lillah, hiyo ni milki ya Mwenyezi Mungu, hiyo milki ya Mwenyezi Mungu. Thumma latusaluna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo kuhusu neema zote mlizopewa, ya jicho, ya pua, ya mdomo, ya ulimi, ya miguu, wapi umekwenda? Na kiungo cha siri vile vile ni neema, na utaulizwa umekitumia vipi. Ukijibabaisha hutaki kusema, basi alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tutafungilia mbali midomo, tutafungilia mbali mikono, tutafungilia mbali midomo, itasema na sisi mikono na miguu kwa yale mambo ambayo watu wameachuma. Tutakiambia mpaka kiungo cha siri, hebu tuambie wewe sasa, wangapi duniani umeshakwenda na wewe, hebu tuambie umeingia kwa utupu wa nani? Ala, hapo tena vimeambiwa nini viungo? Vitasema kila kitu. Na wakishtuka watu wakiambia, wewe una nini, wewe una azimu, wewe mkono wangu mpumbavu sana we, kwani mimi nikiingia motoni utasalimika we? Sitaingia sote. Badala ya kunihami hapa ukanitetea mimi hapa, unakwenda kunishindilia kwenye kesi kama hii. Viungo vitajibu, qalu antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay'in. Si khiari zetu, mtuonea bure sisi, ametusemesha Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kukisemesha chochote. Jiwe litasema, ardhi itasema, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ardhi siku hiyo itasimulia habari zake. Katika chumba hichi waliingia fulani na fulani, wakavua nguo na wakafanya hivi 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 hivi. Na ardhi itasema pahala hapa amesujudia fulani bin fulani bin fulani kwa muda wa miaka kadha, kasujudu hapa huyu mtu. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Kwa nini? Bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako ameifunulia amri ardhi iseme na itasema. Kwa hivyo asijakadhani mtu kwamba kiungo ni chake, mali yake atatumia atakavyo. Uislamu umekubana kweli, una uhuru, lakini mali yako haujakupa nafasi kutumia ovyo. Macho yako hayajakupa nafasi utizame ovyo. Ulimi wako Uislamu haujakupa nafasi useme ovyo. Kiungo chako cha siri haujakupa nafasi Uislamu utumie ovyo. Kila kitu kiko chini ya control na kwenye kamandi ya mwenyewe Mola aliyekupa vitu hivyo. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo kutokana na neema zote mlizopewa, vipi mmezitumia. Walfatatu, na tunamgeukia mwanamke kijana sasa, yeye ndo zaidi alfatatu. Na ndio maana Bwana Mtume akawaona wengi zaidi motoni hawa wanawake hawa kabisa. Aliwaambia wanawake, toweni sadaka japo kwa kitu kidogo, kwani mimi nimekuoneni wengi zaidi motoni. Wanawake walishtuka wakahoji, kwa nini imekuwaje kwa hivyo? Kama naam, kwa sababu nyinyi tukthirna laana, mnakithirisha nyingi laana. Nyinyi ndio vichocheo kwa wanaume, nyinyi ndio mnaowavutia, nyinyi ndio mnaanza kuonyesha miili yenu, nyinyi ndio mnaoweza kuotoka manywele nje, mashore yameinama kama nundu za ng'ombe. Nyinyi ndo balaa lote mnalo nyinyi. Na wakati mwingine mnaficha kilichomo matumboni mwenu, mnamrithisha mtu ambaye si wake mtoto, na mwenyewe anadhani kwa ni mwanawe, kumbe mwanamke unakijua ulichokifanya.
Mwenyezi Mungu akasema kuambia wanawake, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Si halali kwa wanawake kuyaficha ma khalaqa Allahu, aliyoumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihinna, katika matumbo yao ya uzazi, kwa sababu wao wanaweza kumdanganya mtu mara moja tu, lakini wenyewe wanawake wanajua mimba hii ya nani. Kwa hivyo si milki yake mtu, milki ya Mwenyezi Mungu. Walfatatu, na kijana wa kike, innama hiya mu'taminatun, hakika kijana wa kike ndiyo Mwenyezi Mungu kamchagua kwamba yeye ni muaminiwa. Angetaka Mwenyezi Mungu kwani angeshindwa kuwafanya wanaume be mimba? Angeshindwa kwani? Singeshindwa. Lakini kaona mimba zichukuliwe na wanawake, akawachagua kwa maana hiyo kwamba wao ni waaminiwa alaihi, kwa ile mimba au kwa hicho kiungo cha siri. Walaisat malikuha, sio mwenye kumiliki yeye, kwamba atasema nitume nitakavyo, au kwa kudai iwe ni sheria wanawake waruhusiwe kufanya umalaya, kuuza mili yao. Wewe kwani hicho kiungo ulichonacho chako, huo mwili wako wewe unadhania? Walidha, na kwa ajili hiyo, fa in faratat fihi, kama mwanamke atatumia ovyo kiungo hicho, waqtarafat jarimata zina, na akaanza kuchuma uovu wa zinaa, uqima alaiha alhad, atasimamishiwa mwanamke adabu maalum ya sheria. Fajulidat, atatandikwa mwanamke bakora miata jalda, bakora 100 kamil. In lam takun qad tazawwajat, na hizo bakora 100 hizo kama atakuwa hajaolewa bado. Fa in kanat mutazawija, na akiwa tayari ameshaolewa, au sabaqa laha zawaju, au hivi sasa hanaye mume lakini katangulia kuolewa, imma mume kishakufa au kapewa talaka, alimradi kishaingia katika chuo cha kuolewa, fa innaha turjam. Hapa kwa hakika Uislamu umetumia adabu iliyokuwa nzito ya kumhamisha mtu duniani. Dunia nzima iko siku itarejea hapa, na yende inavyokwenda iko siku itaona uovu huu ni hatari, na sasa imeshakaribia au imeshafika wakati wataanza kuona hakuna la kulifanya ila tuende katika Uislamu. Sasa kuna kulindana, kuna kustahiana, kuna kudanganyana, tumia kondomu, hii ni njia salama. Si salama. Tendo lenyewe limemuudhi, linamhamakisha yule mfalme wa mbingu na ardhi, ameghasika yeye, kwa hivyo si salama. Tayib, au ma malakat aymanuhum, aya tulioisoma Sura Al-Mu'minuna imetaja kitu ambacho au wale ambao imewamiliki mikono yao. Hapa kidogo tutapenda kueleza machache tu kuhusu nani hawa ma malakat ayman. Manake dhulma huenda ikawa baadhi ya miji duniani inaendelea ya kununuliwa wajakazi wanawake maskini. Haikukusudiwa hivyo. Wahunna al-usara, hawa iliyowamiliki mikono hawa ni wale masuria mateka, min nisa'il a'dai, katika wanawake wa maadui wamefunga jeshi kuja kupiga Uislamu. Vikitokezea vita pale, Waislamu wakashinda, wakawateka watu na mali zao kuangawira, na miongoni mwa waliotekwa ikawa ni wanawake. Wanawake hawauawi, hawauawi. Wayushtaratu limilki, hawa ndio nakuwa ni mateka na hawa ndio wanachanganya na mali ya ngawira. Amir au mtume mwenyewe ndiye mwenye nafasi ya kutoa kama ni sehemu ya mali anayompa Muislamu, na anakuwa anapewa kujulikana kwamba yeye ni wake. Lakini wayushtaratu limilk, inashurutishwa kwa kumiliki hiki shurutun, shuruti hizi zifuatazo kama tano hivi. Kwanza, iwe an takuna alharbu islamia, vile vita vyenyewe viwe ni vita vya Kiislamu kwanza, la siasia, visiwe vya kisiasa. Pili, wa an takuna alharbu, vita vyenyewe ilikuwa liilai kalimatillah, vimepiganwa kwa ajili ya kuinua jina la Mwenyezi Mungu juu, isije ikawa tunapiga na wenyewe kwa mipira tu basi. Mechi ya mpira imechezwa, watu duniani wamehamaki, mkatufunga, mnatutukana, la sivyo hivyo.
Wa an takuna daulatu, na iwe ile dola yenyewe almuharibatu, inayopigana, ambayo itamilikishiwa wanawake hawa, iwe dola hiyo tahkumu bilqurani, inahukumia kitabu cha Mungu lazima. La kama si hivyo basi hata hawa wengine vile vile. Nne, wa an ya'dhana al-imamu amira al-mu'minin, awe imamu maalum pale. Wakati wa mtume mwenyewe akifanya kazi hiyo, wakati wa makhalifa wakifanya wao, awe ni yule imam aliyechaguliwa, yeye ndiye ambaye anaamrisha bitaksimi nisai, kugawanywa wanawake hawa. Na sharti ya tano, wa an la yakuna hunaka tabadilun usra, kusiweko kubadilishana prisoners of war, wale mateka wale, isiwe tupeni wetu tukupeni wenu, isiwe hivyo, iwe hakuna kitu kama hicho kabisa. Zikipatikana sharti hizo, basi inakuwa tayari hapa mtu amethibitika yule ambaye kamiliki. Na sasa alhamdulillah, hayo yameondoka kabisa kabisa. Wa fi ghairi hadha la yasihu milku, bila sheria hizi kwa hakika milki hairuhusu. Wa nahnu nahmadullaha, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, an laisa ala wajhi al-ardhi al-ana mamlaka, hakuna mamluka, hakuna katika uso ardhi hivi sasa mamluka yoyote ambaye kamilikiwa biyaminin wahida, kwa mkono wa mtu yoyote yule. Lianna alislama, kwa sababu Uislamu dayaqa almanabia, umefanya dhiki katika maeneo yote ya kumiliki hayo, wawasaa almanafidha, na ukaweka wasaa wa madirisha madogo madogo ya watu kuoa, fakaffa alabida, ukazuia utumwa, ala wajhi alardhi, juu ya uso ardhi hii. Faman ibtagha waraa dhalika, basi yule mwenye kutafuta njia nyingine ya kutekeleza matamanio yake isiyokuwa hiyo ya mke, faulaika humul aaduna, hao ndio waliochupa mipaka, ai almu'taduna ala hududillahi, wamevuka mipaka aloweka Mwenyezi Mungu. Fazina haramun, tendo la zinaa ni haramu, walliwatu haramun, hata liwatu ni haramu, waladatu sirriya haramun, na ile itwayo kawaida ya siri ni haramu. Kukaa mtu peke yake chumbani kimya, labda yeye ni mwanamume au ni mwanamke, akafanya kumasturbate, akawa anatumia masturbation, yote hii vile vile haramu, kwa sababu huna sababu ya kufanya hivi. Hukutupwa katika ardhi hii kwa kuonewa abadan. Walau kwa nini binadamu anafikia daraja ya kumtamani ng'ombe au punda? Usikie mtu kakamatwa amemwingilia ng'ombe, kakamatwa kamwingilia mbuzi, kakamatwa kamwingilia kuku, na mwingine chakula papai nalo. Kakaa kitako anashughulika na papai, usingizi umemshika, sheti ananguruma hapo, halafu papai lililoletwa chakula kwa binadamu, papai lile ndo mkewe, na mwingine mkono wake ndo mkewe. Unamserehesha sana huo. Njia zote hizi zimefungwa, faman ibtagha waraa dhalika, zote zimefungwa hizi, faulaika humul aadun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaweka kawaida maalum, amewaumba viumbe tena akawapamba, sauti zao zapendeza kwa wanaume, vifua vyao vimependeza, alimradi akenda anapendeza, akicheka anapendeza, kawapamba kwenye kila sehemu. Ndiyo maana ikawa jamii badaniha aura, mwanamke mwili wake wote ni uchi, kwa sababu kapambwa, katengenezwa, katayarishwa, anatakiwa afunike maungo yake yote. Nywele zake ni uchi, kwani ni pambo lile, matamanio yale. Mwenyezi Mungu akasema katika sura takriban Ar-Rum nadhani kama sikosei, wa min ayatihi, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu zenye kuonyesha kwamba yeye yupo na kwamba yeye ni mmoja hana mshirika, na kwamba yeye ni mwenye kuwapenda viumbe vyake hawachukii, na kwamba ni mwenye kuwaneemesha. An khalaqa lakum, ni pale kukuumbieni nyinyi binadamu, min anfusikum, katika nafsi zenu, si ng'ombe si punda, jinsi nyingine zile. Ingelikuwa mambo haya binadamu manake ndio ende kampose punda, ingekuwaje? Utalala naye vipi punda ndani?
Hata ulipojitia wazimu hayawani, maana mambo mengine, ulaika kal an'ami bal hum adallu, watu wengine kama wanyama au wamepotoka zaidi kuliko wanyama. Maana humsikii mnyama hivyo kwamba kama ndiye dume mwenzio hivyo, humsikii duniani hivyo, wala hana kitabu, hakupelekewa mtume. Na kuna wengine wanapotenda raha hiyo atakutizama hawatizami, lakini hawakosei. Lakini binadamu kapelekewa mtume, kateremshiwa na vitabu. Allahu akbar. Wa min ayatihi an khalaqa lakum, katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni kule kukuumbieni nyinyi, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, kakumbieni nani? Azwajan, watu ambao ni wenye kuchanganyika na nyinyi, kwa jina jingine wake zenu. Na amekumbieni hivi litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa hao. Ina maana binadamu kama hana maisha ya uke na ume, hakutulia nafsi yake, atakuwa na papara, lazima itamzain hawa ya nafsi zake, atafanya mambo pengine kuliko mnyama. Litaskunu ilaiha, isitoshe wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yenu mapenzi makubwa hupatikana na kuoneana huruma. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hili moja tu, wachilia mbali mengine yasiokuwa na idadi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, ni dalili ya wazi kwa watu ambao wanatumia akili zao, wanafikiria neema za Mwenyezi Mungu mbalimbali. Sina budi kuikata maudhui na kurejea kutoka huko tulikokwenda katika university na mwalimu wetu Muhammad akituongoza. Nirejee kutoka university hiyo ila huna, mpaka hapa tulipo. Wama adraka ma huna, na nini kimekujulisha hapa ni wapi? Ewe ndugu Muislamu, hujapata kukaa pahala duniani pazuri zaidi na patukufu kuliko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ukenda ndani yake umemzuru Mwenyezi Mungu na hutoki patupu. Tizama zawadi gani umeondoka nayo hapa. Wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hichi ni chuo alichokiasisi Nabii Muhammad mwenyewe. Msikiti ulikuwa ndo university, msikiti ndo umetoa wastaarabu, msikiti ndo umeeneza kila kitu duniani. Yakulu fiha alhabibu almustafa, katika chuo hicho Mtume mara kwa mara alikuwa na maneno akisema, albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haitosahauliwa, wadayanu la yamut, na mlipaji Mwenyezi Mungu hafi, ikaudhia umekwisha, mwenye hayupo, tufanye tutakavyo. Wadayanu la yamut, i'mal ma shi'ta. Sasa tunakuachia mwenyewe binadamu, baada ya kusikia kila kitu. Ilikuwa uje utuhoji sisi, utukamate siku ya Kiyama. Hawa hawakusema, hawa wanavyoni hawakutuambia, hawa tumeshasema sisi. Palipobaki i'mal ma shi'ta, sasa fanya upendavyo, lilokuelekea kama ndo ndilo basi endelea nalo. Kama tadinu tudanu, kama utavyotenda ndivyo utavyolipwa. Wa bilkaili alladhi takilu, na kwa kile kipimo chochote ambacho wewe utapima basi vile vile, wabilkaili alladhi takilu tuktal, na wewe vile vile utapimiwa vile vile. Ukipima mazuri utapimiwa mazuri kwenye mezani, na ukipima maovu matupu usitegemee kwamba kule kuna bahati nasibu, kuna watu watasimama wakuombee, kuna nani na nani, utapimiwa ulivyofanya. Wayaqulu aidan, na pia Mtume akisema hivi, kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote iko tabia wameumbiwa ya kukosea, hakuna mkamilifu, lazima ukosee. Wa khairul khata'ina, lakini walio bora katika kukosea atawabuna, ni wale ambao wanakumbuka haraka, warejea haraka. Basi na turejeeni haraka kwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tubna ila Allahi wa raja'na ila Allahi wa nadimna ala ma fa'alna Wanadimna ala ma fa'alna wa azamna azman akidan ala annana la na'si Allah. Tubna ila Allah wa raja'na ila Allah wa nadimna ala ma fa'alna wa azamna azman akidan ala annana la na'si Allah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مجلسنا هذا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وجعلنا من الصالحين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وجعلنا من المحسنين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وجعلنا من المتقين، وجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.